Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiamini kwamba mzima wa afya, na ninakukaribisha tena katika mwendelezo wa taarifa zetu za habari hapa TRC Reli TV. Na leo ni mwendelezo wa mkutano wa baraza la wafanyakazi, lakini leo si mkutano hasa, lakini ni ziara ambayo wamefanya wajumbe wa baraza hilo kutoka pale jijini Dar es Salaam katika stesheni ile ya Tanzanite mpaka hapa Pugu jijini Dar es Salaam, ambapo hapa wanaangalia namna gani shirika limejipanga kwa ajili ya kuanza maandalizi ya uendeshaji wa shughuli za treni za SGR katika reli hii ya kisasa. Wapo na kaimu mwenyekiti wa baraza hili kwa siku ya leo ambaye ni Bwana Focus Makoe Sahani, ambaye atatueleza umuhimu wa ziara hii kwa baraza la wafanyakazi.
Leo pia baraza kama sehemu ya kikao chake tumekuja kutembelea hapa stesheni ya Pugu kilomita 19 kamba 3. Mazumuni ya ziara hii ni wajumbe ambao ni wawakilishi wa wafanyakazi wa pande zote katika network yote ya TRC kuja kujionea maandalizi ya kuanza kwa uendeshaji wa treni za mwendokasi SGR. Kama mnavyojua kwamba shirika la reli limekasimiwa kusimamia ujenzi na utekelezaji wa usafirishaji kwa njia ya reli upande wa mita geji, lakini pia na ujenzi wa SGR ambao umekamilika katika vipande hivi viwili. Imebaki tu kazi ndogo ndogo za kukamilisha, lakini tukitoka kwenye miundombinu, lakini na vifaa vya utendaji vimeshafika. Kwa mfano kwenye upande wa vichwa tuna vichwa vinne sasa hivi vilivyokwisha wasili nchini, bado vichwa 13, lakini pia hivi vichwa vimeanza kufanywa majaribio na watu wetu, watu wa rolling stock, madereva pamoja na mafundi chini ya msimamizi ambaye ni Korea Kusini. Kwa sasa tumefanya majaribio, wajumbe wamejionea, tumefanya majaribio ya movement ya hicho kichwa ambacho kilikuwa ambacho kinatumia umeme, kama ambavyo azima ya serikali ni kuhakikisha kwamba tuna treni inayotumia umeme. Hapa tuko stesheni ya Pugu, kama mnavyoona kuna mabehewa 56 kutoka Korea, lakini pia kuna mabehewa 6 kutoka Ujerumani ambayo ni ya ghorofa. Hii ni mojawapo ya vitendea kazi vitakavyoanza kutoa huduma ya usafiri wa treni hii.
Mpenzi mtazamaji, umeweza kumsikia makamu mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi akielezea kwa namna gani basi baraza hili lina umuhimu katika kufahamu mambo yote yanayoendelea katika shirika la reli ikiwemo mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Lakini pia tumezungumza na mjumbe mojawapo wa baraza la wafanyakazi ambaye naye pia ametueleza kwa kifupi namna gani serikali imeweza kuendelea kutoa fedha ama kuendeleza mradi huu wa kimkakati kwa manufaa ya shirika lakini pia taifa kwa ujumla.
Treni mbili kuna taratibu zake na sheria zake.
Siku ya leo tumefanya ziara katika kituo cha Pugu.
Troli kwa troli ukazipeleka, lakini passenger treni inafuatwa na troli nyuma, hiyo na yenyewe system inabadilika.
Tumefika hapa kuangalia mradi mkubwa wa serikali ambao unaendelea wa SGR. Tumeona vichwa, tumeona mabehewa kutoka Korea Economic Class tumeyaona, na tumeona umuhimu wa kutembelea mahali hapa kwa sababu tumeweza kujua ni jinsi gani serikali ilivyowekeza na jinsi gani usimamizi wa viongozi wa shirika la reli pamoja na wafanyakazi, jinsi tunavyoendelea kuchapa kazi, na kazi ni nzuri, na tunatarajia kwamba Watanzania na Tanzania kwa ujumla tutapata huduma ambayo ni bora zaidi katika shirika letu la reli pindi itakapokamilisha hii ujenzi wa SGR.
Hapa zinaonekana kwa lakini huku tunatofautiana kwa nini, kwa kutumia hii nani kule tunachana kwa kutumia zile paper line ambayo ni welding. Ukifika troli ya kwanza kwa hiyo ile fanana kidogo kwa kusema hayo kuna swali yamejibiwa na
Na tuwashauri tu Watanzania kwamba huu ni mradi mkubwa ambao una manufaa kwa taifa, lakini na kwa shirika la reli na wafanyakazi wote. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafanyakazi wote wa reli. Tumetembelea hii mradi wa SGR, tumeona maendeleo, ni kazi inaendelea kama kauli mbiu ya mama kwamba kazi iendelee, kazi ya serikali yetu inaendelea vizuri.
Baraza la wafanyakazi tunaweza tukasema kwamba ni injini ama kiini ambacho kinaleta msukumo katika kuleta maendeleo katika sehemu yoyote ile ambayo ni taasisi. Kwa upande wa shirika la reli Tanzania, management imeweza kuona umuhimu wa baraza hili na ndio maana Kila mara ama kila wakati unapofika wa kufanya mikutano ya baraza la wafanyakazi, management imekuwa ikifanya hivyo kuhakikisha kwamba baraza hili linakaa kufahamishwa masuala mbalimbali yanayohusu shirika, ikiwemo bajeti pamoja na utendaji pamoja na mikakati ya shirika kwa ajili ya kuleta maendeleo katika shirika na taifa kwa ujumla. Kwa leo tulikuwa na hayo machache. Ulikuwa nami Sami Omari na mpiga picha yangu alikuwa ni Hassan Bonde. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.